Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Vitu vinavyofanya mahusiano mengi kuvunjika miaka hivi karibuni ni kutokana na watu kutotimiza matendo yao au promises ama ahadi ambazo zinaonekana hazitimiziki. Kwa mfano ukiangalia, kwa mfano aliotoa Kajala akaandika, kuna dada mmoja kule nadhani ni Ulaya akaandika "Women don't fall for words anymore." Maanake mwanamke yani hamzimii mwanaume kwa maneno peke yake, au sio? Alafu akamalizia kwa nyuma akaandika "Only actions." Maanake ukimwona mtoto wa kike amekuelewa siku zote amekuelewa kutokana na jinsi ambavyo matendo yako kwamba bwana mimi nakupenda, lakini ukiangalia Kajala ameweza kutoa kodi kwa Harmonize kwamba maneno si mengi, afanye vitendo. Nikukumbushe kuna kitendo alichofanya Harmonize mpaka Kajala akarudiana naye kwa mara nyingine, kama unakumbuka vizuri, aliweza kumnunulia gari aina ya Range. Ni kiukweli ilikuwa ni surprise kubwa sana kwa Kajala, lakini ilikuwa imeonekana ametoa action ambayo kwa namna moja ama nyingine alikuwa hajaamini kwamba angeweza kupewa surprise ya namna hiyo. Kwa hiyo anatamani kumwona Harmonize akifanya vitu ambavyo kiukweli kama mtoto wa kiume inatakiwa afanye, kama ni kutoa pengine zawadi ya gari, kufanya vitendo ambavyo kiukweli vitamshawishi Kajala kuweza kumuelewa. Kwa hiyo maneno sio peke yake ambayo yanaweza kumfanya mtoto wa kike aweze kumuelewa mwanaume, lazima ufanye vitendo ili ueleweke. Kwa hiyo nadhani hii ni kodi ambayo ameweza kuitoa kwa mashabiki, lakini pia kwa Harmonize kwamba maneno sio mengi, au sio? Fanya vitendo ili nikuelewe. Dondosha maoni yako, hakikisha ni subscribe.